Tarehe 24 mwezi wa 9, usikose. Ni kwa ajili yako wewe mzazi, kwa ajili yako wewe mwanafunzi, kwa ajili yako wewe kijana ambaye unajiandaa kuelekea chuo kikuu au vyuo vya kati kwenda kuendeleza masomo yako. Usikose.
Event hii au tamasha hili tutalifanya pale St. James, kanisa la Kianglikana liko pale Kaloleni, St.
Okay.
James, na itakuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 9.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunawasihi sana wanaofika au vijana wote wanaofika wafike asubuhi saa 2, tutaenda mpaka saa 10 kamili tutakuwa tumemaliza.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na siku nzima, na wasihofu. Tumesema kwamba hakuna kiingilio, ni bure kabisa, ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Tutapata waje saa 2, tutapata chai pale pale, tutapata hicho.
Maana hicho ndo nilichokuwa nakielekea hapa kwa wanafunzi.
Kwa wanafunzi na vijana najua ndo swali la msingi kabisa, ni swali la msingi.
Watakuuliza kuna chakula?
Tutakuwa na chakula kwa kweli, tutakuwa na chai ya asubuhi, tutakuwa na chakula, tutakuwa na viburudisho mbalimbali.
Okay. Okay.
Tunatamani iwe siku ya furaha, tunatamani iwe siku ya furaha.
Kabisa.
Kumbuka nimesema excitement, kila mtu, mzazi mwenyewe ana excitement, mzazi mwenyewe yani mwanangu anaingia chuo kikuu.
Yeah.
Mimi nakumbuka wakati ninajiandaa kuingia chuo kikuu, yani ni bashasha ya jamii, ya jamii nzima, familia nzima tunafurahia.
Bashasha, furaha. Yeah. Unafurahia.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kufurahia, lakini pia tutakuwa na masomo, tutakuwa na masomo mbalimbali.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu tumepata watumishi wa Mungu ambao wameshakubali kabisa na kuconfirm kwamba watakuwepo.
Okay.
Ndio, kwa hiyo tutakuwa na wachungaji kwa ajili ya neno la Mungu pamoja na maombi.
Okay.
Maombi tunajua ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo tutakuwa na wachungaji kwa ajili ya neno la Mungu pamoja na maombi. Tutakuwa na masomo mbalimbali.
Okay.
Kwa mfano labda kuifahamu hatima yako. Unaweza ukaifahamuje, ukatembeaje kuifikia hiyo hatima yako.
Okay. Okay.
Lakini pia tunashukuru pia Mungu kwamba tuna ma lecturers wa vyuo vikuu walio confirm kufika na watazungumza, si ndio?
Okay. Yeah.
Watazungumza.
Wapi angalau experience.
Yes, experience, academic excellence tunasema ili ni faulu, ili ni faulu vizuri, ni tips gani natakiwa niingie nazo nikiwa ninaingia sasa katika chuo kikuu.
Kabisa.
BTV Online Gospel Fest.